Kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika kuwalea na kuwaongoza watoto na vijana balehe ili kuwasaidia kukabiliana na changamoto za kijamii, kihisia na kiuchumi zinazowakabili. Wito huu umetolewa katika hafla ya uhamasishaji na uongozi uliofanyika katika makao ya watoto ya SOS Buruburu, ambapo shughuli zilianza kwa upanzi wa miti kabla ya watoto na vijana kushiriki mijadala kuhusu afya ya akili, maendeleo binafsi na uchaguzi wa taaluma. Waandalizi wanasema pia mpango huu unalenga kuziba pengo kati ya vipaji vya kisanii na fursa za kiuchumi kwa kukuza ubunifu miongoni mwa vijana na wanawake kutoka jamii zilizotengwa. Wanasema licha ya wengi kuwa na vipaji vya kipekee, ukosefu wa mafunzo, uongozi na rasilimali unawazuia kufikia uwezo wao kikamilifu.
Some of the challenges that are facing teenagers today are things like early pregnancies, we have drug abuse, homosexuality. So we're here today to give them guidance because the importance of mentorship is to give them, to show them or to hold their hands and show them what they need to do. So when we do that, at least most of them will be able to continue with their dreams.
We have impacted around 30 youths from the slums, specifically Mathare, but we are still expanding to other communities, and with time we know that we shall impact more youths. Also, we have been able to be environmental friendly. We have planted more than 100 trees, supporting the SDG 13, which is climate action.
We also tend to look for opportunities where they can go and showcase and probably get something. Through this, we get to maybe distract them from the negative things that go on in the society, and they can come back as positive people, and also they can also come back to create positiveness in the community.